Mambo vipi mwanamichezo, mara baada ya mchezo wa jana wa Young Africa dhidi ya Al Ahly, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao Young Africa walikuwa wenyeji wa mchezo huo wakilazimishwa suluhu hiyo na mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly kutoka Misri. Makamu wa Rais wa Young Africa Arafat Haji alinukuliwa wakati akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba wakati huko juu VIP kuna kiongozi wa Al Ahly alimwambia kwamba Young Africa msimu huu watacheza fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika licha kuwa wamepata sare ya bao 1-1 katika ardhi ya nyumbani, na hadi hivi sasa kwenye kundi D wao ndio wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 1, wengine wana alama 3, Ahly ana alama 4. Kwa hiyo basi baada ya kauli hiyo Jemedari Saidi ameamua kuachana viongozi wa Young Africa kwa kusema kuwa viongozi mnaongoza watu sio nyumbu. Video zote kutoka kwa Young Africa baada na klabu ya mechi dhidi ya Al Ahly iliyochezwa hapo jana na kutoka sare ya bao 1-1. Zamani Waarabu walikuwa wakishatuburuza au wakatuzabua zabua za kutosha, wanatafuta wachezaji tunaowapenda sana, wanawasifia kishenzi ili kuwa hatua wanasema hadi wanawataka, halafu inaishia hivyo. Sisi tunazodoana sasa hivi wanazisifia timu zetu. Simba bora kuliko Young Africa, Yanga ni timu kubwa sana, wanacheza vizuri kama timu ya Ulaya, washapata wanachotaka wanaondoka au wanawasindikiza airport. Sidhani kama tunaweza kucheza fainali ya Champions League kisa kuna Mwarabu katuambia tutacheza hewa. Hawa Al Ahly kabla ya mechi tulikuwa tunasema wameshashuka kiwango, tunawafunga lazima, na kuona sare ya Simba nyumbani ilikuwa ni vibaya. Tukasema ukishindwa kupata alama 9 nyumbani basi huo ni msiba. Tumetoa sare, sisi pia tunaenda na Mwarabu kasema tutacheza fainali. Tujikite kwenye kutafuta alama na kuvuka hii hatua. Tuache porojo, lazima mpango wote wa Young Africa ili icheze fainali ya shirikisho, wala hatukusikia kuna Mwarabu kasema itacheza fainali. Rudini kwenye drawing board muone nini kinapaswa kufanywa na sio porojo za fulani kasema tutacheza fainali na Ahly. Al Ahly wao wamekuwa ni nani waanze kutugawia pepo? Kirahisi hivyo, na sisi tuone ndiyo msingi wa kujenga hoja zetu mbele ya kamera. Kama kweli Young Africa inaweza kucheza fainali, sio kwa kuambiwa na mtu wa Al Ahly, ila kwa mipango yake yenyewe nje na ndani ya kiwanja. Hawa Al Ahly walioshuka kiwango ndio waseme wanacheza fainali na Yanga, ama tuamini nani? Msimu uliopita Simba walipoteza nyumbani na wakafanikiwa kucheza robo fainali, walipigwa 3-0 na Raja Casablanca Taifa baada ya kupoteza na Horoya ugenini. Baada ya mechi ya Raja hakukuwa na porojo. Baada ya mechi ya Raja hakukuwa na porojo, tumeambiwa tutacheza fainali na nani wala nani. Walikaa kimya chini, wakafika robo wakaaga kwa mkwaju wa penati. Yanga bado ina nafasi ya kufanya vizuri kama ilivyofanya kwa Simba. Kikubwa ni kujipanga kusaka alama na kuachana na mbwembwe za porojo nje ya kiwanja ili kutuaminisha ujinga. Ukiwa kiongozi ujue unaongoza watu wala sio nyumbu. Watu wana akili na maarifa na pengine kuwazidi nyinyi viongozi mnaoambia mambo mnayatafakari kwanza yawe yanaleta maana. Mambo vipi mwanamichezo, mara baada ya mchezo wa jana wa Young Africa dhidi ya Al Ahly, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao Young Africa walikuwa wenyeji wa mchezo huo wakilazimishwa suluhu hiyo na mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly kutoka Misri. Makamu wa Rais wa Young Africa Arafat Haji alinukuliwa wakati akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba wakati huko juu VIP kuna kiongozi wa Al Ahly alimwambia kwamba Young Africa msimu huu watacheza fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika licha kuwa wamepata sare ya bao 1-1 katika ardhi ya nyumbani, na hadi hivi sasa kwenye kundi D wao ndio wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 1, wengine wana alama 3, Ahly ana alama 4. Kwa hiyo basi baada ya kauli hiyo Jemedari Saidi ameamua kuachana viongozi wa Young Africa kwa kusema kuwa viongozi mnaongoza watu sio nyumbu. Video zote kutoka kwa Young Africa baada na klabu ya mechi dhidi ya Al Ahly iliyochezwa hapo jana na kutoka sare ya bao 1-1. Zamani Waarabu walikuwa wakishatuburuza au wakatuzabua zabua za kutosha, wanatafuta wachezaji tunaowapenda sana, wanawasifia kishenzi ili kuwa hatua wanasema hadi wanawataka, halafu inaishia hivyo. Sisi tunazodoana sasa hivi wanazisifia timu zetu. Simba bora kuliko Young Africa, Yanga ni timu kubwa sana, wanacheza vizuri kama timu ya Ulaya, washapata wanachotaka wanaondoka au wanawasindikiza airport. Sidhani kama tunaweza kucheza fainali ya Champions League kisa kuna Mwarabu katuambia tutacheza hewa. Hawa Al Ahly kabla ya mechi tulikuwa tunasema wameshashuka kiwango, Tunawafunga lazima, na kuona sare ya Simba nyumbani ilikuwa ni vibaya. Tukasema ukishindwa kupata alama 9 nyumbani basi huo ni msiba. Tumetoa sare, sisi pia tunaenda na Mwarabu kasema tutacheza fainali. Tujikite kwenye kutafuta alama na kuvuka hii hatua. Tuache porojo, lazima mpango wote wa Young Africa ili icheze fainali ya shirikisho, wala hatukusikia kuna Mwarabu kasema itacheza fainali. Rudini kwenye drawing board muone nini kinapaswa kufanywa na sio porojo za fulani kasema tutacheza fainali na Ahli. Al Ahly wao wamekuwa ni nani waanze kutugawia pepo? Kirahisi hivyo, na sisi tuone ndiyo msingi wa kujenga hoja zetu mbele ya kamera. Kama kweli Young Africa inaweza kucheza fainali, sio kwa kuambiwa na mtu wa Al Ahly, ila kwa mipango yake yenyewe nje na ndani ya kiwanja. Hawa Al Ahly walioshuka kiwango ndio waseme wanacheza fainali na Yanga, ama tuamini nani? Msimu uliopita Simba walipoteza nyumbani na wakafanikiwa kucheza robo fainali. Walipigwa 3-0 na Raja Casablanca Taifa baada ya kupoteza na Horoya ugenini. Baada ya mechi ya Raja hakukuwa na porojo. Baada ya mechi ya Raja hakukuwa na porojo. Tumeambiwa tutacheza fainali na nani wala nani. Walikaa kimya chini, wakafika robo, wakaaga kwa mkwaju wa penati. Yanga bado ina nafasi ya kufanya vizuri kama ilivyofanya kwa Simba. Kikubwa ni kujipanga kusaka alama na kuachana na mbwembwe za porojo nje ya kiwanja ili kutuaminisha ujinga. Ukiwa kiongozi ujue unaongoza watu wala sio nyumbu. Watu wana akili na maarifa na pengine kuwazidi nyinyi viongozi mnaoambia mambo mnayatafakari kwanza yawe yanaleta maana. JEMEDARI akinukuu kauli hizo za viongozi wa Young Africa, mmoja ni makamu wa rais, lakini mwingine ni afisa habari na mawasiliano Ally Kamwe, ambaye alisema kwamba ukishindwa kupata alama 9 za nyumbani basi huo ni msiba, ili uweze kucheza hatua ya robo fainali ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, labda uende ukatambike. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania unaungana na kauli hizi za maafisa habari wa Young Africa na makamu wa rais wa Young Africa, na hiki alichokisema JEMEDARI kwamba viongozi wakae chini watafakari kile wanachokizungumza, waweze kutengeneza timu ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, licha ya kuwa wamepata suluhu ya bao 1-1 dhidi ya miamba ya soka la Afrika Al Ahly. JEMEDARI akinukuu kauli hizo za viongozi wa Young Africa, mmoja ni makamu wa rais, lakini mwingine ni afisa habari na mawasiliano Ally Kamwe, ambaye alisema kwamba ukishindwa kupata alama 9 za nyumbani basi huo ni msiba, ili uweze kucheza hatua ya robo fainali ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, labda uende ukatambike. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania unaungana na kauli hizi za maafisa habari wa Young Africa na makamu wa rais wa Young Africa, na hiki alichokisema JEMEDARI kwamba viongozi wakae chini watafakari kile wanachokizungumza, waweze kutengeneza timu ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, licha ya kuwa wamepata suluhu ya bao 1-1 dhidi ya miamba ya soka la Afrika Al Ahly.